Yes bana, mambo vipi? Hope uko poa kabisa na kila kitu kinakuwa kinaenda sawa kabisa. Tunajua katika masuala mazima ya ndoa ili tuamini kwamba wewe umeweza kuolewa au upo katika ndoa, lazima tuone unakuwa una pete mkononi, kitu ambacho kinaweza kikakuwakilisha tukajua kabisa bana, huyu ni mke wa mtu. Sasa Nandy pia ameweza kufunguka kwenye Instagram yake kwa kuweza kupost ya kuwa ameweza kupoteza pete yake ambayo tunajua kabisa amekwisha kufunga ndoa na Billnass. So pete ambayo alikuwa ameweza kuvishwa ameweza kuipoteza. Akawa amepost kwenye Instagram yake na kuandika kwamba wapenzi wangu, nimepoteza pete zangu za ndoa katika mazingira ya kutatanisha. Please, atakayeziona au kama kuna sonara amepelekewa, naomba sana uncheck kwa DM. Nitatoa zawadi ya milioni 10. Pete zangu zina memory kubwa sana kwenye maisha yangu, maishani mwangu. Bana noma sana. Alikuwa ameandika hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nandy anaweza kutangaza kuweza kupotelewa na pete yake au pete zake pia, kwa sababu ameweka kwa wingi, I mean kwamba ni pete zaidi ya moja ambazo amekwisha kuzipoteza. Ikumbuke tu ni miaka kadhaa tu hapa imepita kidogo mara baada ya Billnass pamoja na Nandy kuweza kufunga ndoa, and tunajua kabisa kwamba katika masuala ya ndoa pia lazima kutakuwa kuna masuala mazima ya pete kuweza kuvalishana hivi, huyu anamvalisha huyu na yule anamvalisha huyu, mambo yanakuwa yanaenda fresh and fresh kabisa. Sasa Nandy ameweza kupotelewa na pete yake na ndio maana ameweza kutangaza dau la shilingi milioni 10 kwa yoyote ambaye atafanikisha bana kuweza kuipata pete hiyo, ataweza kupata zawadi nono ya kitita cha shilingi milioni 10. And of course milioni 10 sio pesa ndogo. Sasa naweza nikapita na comments za baadhi ya watu ambao pia wamekuja kwenye comments yake. Tunaanza na Rudiva, msanii mkubwa kabisa, na akasema da, hivi watu wawe loyo tu jamani, kwamba kwa yoyote ambaye atakayeiona aweze kumchukua na kuweza kumrudishia. Milioni 10 ni nyingi sana. Huyu jamaa anafahamika kwa jina la Duchu TZ akasema zao ndoa, oh haya kazi unayo. Mwingine anasema haya mazingira ya kutatanisha yapi, wapi tukutafutie huko. Mwingine akasema du, hiyo milioni 10 itatutoa roho, sema Nandy naye sio wa kumwamini. Mwingine akaandika kwamba niamke sasa nitafute pete niache kusema ajira hamna. Mwingine akaandika bana, akaweka emoji za kucheka sana, then akasema kwamba tutolee riziki zako hapa. Mwingine akasema Tanzania artist with kiki, kwamba ni kiki ambazo zinakuwa bana zinaendelea kwenye masuala mazima ya kimitandao. Tunajua vitu kama hivi ni vitu tu vya kawaida kuweza kukutana navyo. Comments zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na swala zima la kuweza kupoteza hiyo pete. Bana, lakini kuna mshikaji mwingine alikuwa amesema kwamba labda atuambie kwamba hiyo pete alipoteza wakati anafua au alikuwa anapoteza katika mazingira gani. You never know kwamba alikupoteza labda alikuwa katika sehemu ambazo pia si nzuri na kuweza kupoteza hiyo pete yake. Drop comment yako hapo kwa ambaye pia utaweza kuiona pete hiyo. Bana, hakikisha unamfikishia Nandy kwa sababu kuna kitita cha shilingi milioni 10 kwa yeyote ambaye atapata bahati ya kuweza kuiona pete hiyo and then akamfikishia Nandy na mambo yatakuwa poa poa kabisa. Take love for this Zildad kabisa. That's my name. Ciao.